Tukio hili limekuwa tukio la kipekee kwa sababu linatuonyesha namna halisi ambavyo mwanamke mrembo, jasiri anaweza kupambana na akaheshimika kwa sababu ya uzuri wake. Mwanamke mrembo anaweza kupambana na akaweza kujitegemea badala kuwa tegemezi. Sina shaka tunatengeneza wanawake walio imara bila kutumia vibaya urembo wao, na hii ndiyo tafsiri halisi ambayo tunaiona leo. Nataka niwahakikishie kwamba hatua ambayo mmechukua kusimama pale mlipo ni hatua thabiti kwenye maisha ya mwanamke anayejitambua. Changamoto ambazo zinaweza zikatukwamisha kufikia malengo na mkaendelea mbele, mara nyingi sana haka kakitu haka haka kakitu haka, hampendani sana. Tukiamua kuamua kuwa wamoja, tukashikamana, kwa nini wengine wanaweza sisi tushindwe? Mimi niwaombe wanawake wa Mwanza, niwaombe wanawake wajasiriamali, wafanyabiashara ambao mmesimama bila kujali nyinyi ni warembo wenye nguvu maarufu, lakini mmeamua kupambana kwa maisha yenu, vizazi vyenu na vizazi vinavyokuja. Mnaweza mkatengeneza jambo likawa kubwa na kila mmoja akashangaa.
Kwa niaba ya Shaizat Brand tunayo heshima na furaha kubwa kuwakaribisha ili mshiriki nasi katika siku hii muhimu na kusikia mafanikio mbalimbali ya wanawake kutokana na juhudi walizozionyesha katika kujikwamua kiuchumi. Beauty Fighter and Famous Project ilianzishwa mwaka 2018 kutokana na wazo fupi nililolifanyia utafiti ndani ya miaka miwili kuhusu mafanikio na vikwazo wanavyokumbana navyo wanawake katika kupambana na kujikwamua kiuchumi. Mwaka 2019 mwezi wa 3 ndipo ilianza rasmi utelekezaji baada ya kukusanya data ndani ya miaka miwili. Ndugu mgeni rasmi, Beauty Fighter and Famous ni mradi uliotupatia msingi, uzoefu na elimu nzuri juu ya swala la biashara katika kufanya kazi kwa juhudi na kufanya maamuzi sahihi. Mradi huu umetuwezesha kupata fursa na kufahamiana na watu wengi muhimu waliotuunga mkono katika wazo letu, mfano viongozi wetu wa serikali na vyama katika kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii. Kupitia mradi huu tumeweza kupata semina nyingi tofauti za wahamasishaji na biashara, kupata mbinu mbalimbali za kuweza kufanya tufike malengo yetu ya kujikwamua, kukuza na kuendeleza uchumi wa Tanzania. Ndipo tukaamua kuandaa tuzo na kutunuku wanawake ambao wamefanikiwa kujikwamua kiuchumi kwa kupitia mbinu tofauti tofauti na kuonyesha kuwa mfano wa kuigwa na chachu kwa wanawake wengine. Mafanikio haya yamepatikana kwa sababu ya ushirikiano mzuri katika serikali yetu, viongozi wa vyama, washiriki na wadau wengine wengi. Tangu kuanzishwa kwa mradi huu, tunawashukuru sana watu wote kwa ushirikiano usiopimika na tunaahidi kufanya vyema katika misimu ijayo na kutekeleza mambo yote muhimu tuliyoyapata. Mungu awabariki sana. Tumepata changamoto mbalimbali wakati wa utelekezaji wa utendaji katika kama ifuatavyo. Tunatumaini kwamba maombi yetu umeyasikia na utelekezaji, maana tunajua kwamba wewe unaweza kupitia halmashauri na unasimamia. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.